Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ameshiriki kwenye hafla ya kukabidhi miguu bandia 117, viti mwendo 100, bima za afya 100 pamoja na fimbo kwa wasioona 30, ambapo zoezi hilo limefanyika mkoani Arusha, huku waziri wa afya Ummy Mwalimu akiwa mgeni rasmi katika zoezi hilo ambalo limefanyika mkoani Arusha.
Tuliwaambia jamani, tunaomba mje, tunapima miguu, tutawatengenezea. Kuna wengine hawakuja kwa sababu walidhani ni siasa. Mimi nataka niwahakikishie tu kwamba ukisikia nimekisema kitu, jua tayari mipango ilishakamilika, hatua ya kusema inafuatana na utekelezaji. Lakini nataka mfahamu pia, mimi napenda kuhudumia watu. Niwe mbunge, nisiwe mbunge, nasikia raha kuhangaika na shida za watu. Kwa hiyo Mr. Reagan, tunakushukuru sana sana sana. Hatuna kitu cha kukulipa, lakini tuna uhakika Mwenyezi Mungu atakulipa. Hii miguu aliyochangia 117, Mheshimiwa Waziri, thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania. Unaweza ukaniambia kipindi hiki ambacho biashara zimekuwa ngumu, changamoto ya corona, lakini bado tunaye mwekezaji ambaye yuko tayari kuwasaidia Watanzania bila kupata faida yoyote, maana hapa hapati faida yoyote. Msaada usiopungua milioni 300. Tunakushukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, asanteni sana, naomba mwende mkakae. Mheshimiwa Waziri, nawashukuru sana pia Hanspaul Group. Wao wametuchangia bima za afya kwa watoto wenye ulemavu 100. Nawashukuru sana Hanspaul kwa hiyo support na tunawatakia kila la heri. Najua Satbili amesafiri, lakini shemeji yangu yuko pale na they are my personal friends, I have to declare in the public. Na wamekuwa wananipa ushirikiano pia mkubwa sana kwenye kazi yangu ya ubunge na hata kabla sijawa mbunge. Unajua hizi kazi za ubunge ni kazi ngumu. Mheshimiwa Mongella, mimi nilipokuwa RC nilikuwa na fedha. Sasa hivi nitakiwa uniombee. Kwa sababu kila ukiamka ni changamoto za wananchi wenzangu. Na ugonjwa fulani, naamini kama nina kitu mfukoni hata nikikificha huwa naamini Mungu ananiona. Kwa hiyo unajikuta unapata tabu ya kuhangaika kupambana nayo. Lakini wakati mwingine mpaka inabidi niwasumbue na rafiki zangu. Kila Tanzania anasema kumbe mwanamke tena mrembo sana, sio naye tu. Anaitwa Margaret Godwin Mulo, ni mwalimu lakini pia ni afisa elimu taaluma halmashauri ya wilaya ya Arusha. Nimesema nimtambulishe nikitambua mchango wake mkubwa kwenye hii kazi nzuri ambayo mnaiona kwenye jamii. Kama angekuwa ananipa frustrations nisingeweza kudeliver kwa kiwango hiki. Nakushukuru sana, asante sana. Kila nikilala nikiamka naona nina deni kubwa sana kwenu. Kila ninachofikiria kufanya naona bado sijafanya kitu. Kwa sababu upendeleo mlionipa ni mkubwa sana. Heshima mlionipa ni ya kipekee. Ndio maana wabunge wengi huwa wanahangaika na mambo ya kawaida. Unajua barabara hata kama mbunge haupo, serikali itajenga. Shule hata kama mbunge haupo, serikali itajenga. Lakini kuna mambo ambayo lazima mbunge uende extra miles, lazima uende out of the box. Lazima ufanye analysis ya changamoto za watu wako ambazo serikali haijaipa kipaumbele. Lazima utumie network iliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba unawawezesha ili kuweza kuwagusa kwenye maisha yao kila siku. Sasa mbunge, kwani wewe ni mbunge wa walemavu? Mbona kila siku tu walemavu walemavu? Kwani huna kazi nyingine? Mimi nikagundua kwamba kwa maneno hayo wanaonea wivu walemavu. Kwa sababu bora uniambie hivyo alafu wewe uwasaidie. Kuwasaidia uwasaidii, huna mchango wote, huna wazo lolote, lakini bado pia hutaki wasaidie. Mimi nafanya kazi hii ya walemavu sio kwa sababu ya kula, hii nafanya kwa sababu nawekeza kwa Mungu.
Anatusaidia sana kweli, naweza nikamuita ni mdogo wangu au ni kakaangu mdogo, lakini namuita baba kwa mapito niliyopitia. Akanikuta kwenye kikao fulani akasema, sitaki upate shida, takupa mguu. Nikamwambia asante baba, lakini ahadi yangu naye ahidi nitaomba misa 5 kwa ajili ya Gambo, msaada anaonipa mimi. Najua tatoka hapa na mguu wangu, itakuwa historia kwa ndugu zangu walioshindwa kunisaidia. Gambo akanipa msaada. Hii ni historia, ni historia kwa maskini na matajiri. Wengi wanatutenga, lakini Gambo alituvusha.
Kwa kweli mimi nakupongeza sana kwa na sio leo, amesema vizuri, ye hafanyi kwa kutaka sifa, anafanya kwa sababu anaguswa na kero za watu wa Arusha, hususan watu wenye ulemavu. Na sote tunafahamu kwamba watu wenye ulemavu ni binadamu kama sisi, wanapaswa kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa. Na mimi namfahamu Gambo. Gambo ni kama mimi. Mimi huko kote ninakopita, sijisifu, mimi ni mtu wa matokeo. Mimi nataka kazi yangu inione imeleta kitu gani. Huyu ndio pia Mrisho Gambo. Kwa sababu yeye anachotaka, unajua hata ugomvi saa nyingine wa Gambo ni kwa sababu yeye anataka kusimama na wanyonge, anataka kusimama na wananchi. Ndio maana saa nyingine mnaweza mkamuona, labda ana kaukorofi, mkuu wa mkoa amesema vizuri. Kila mtu ana weakness zake. Lakini ukiyachunguza zaidi mengi ya Gambo ni kwa sababu anataka maendeleo ya watu wa Arusha. Hamna kingine anataka.